Bana, tuzo ambazo zimetolewa za TFF msimu wa mwaka 2022 2021 ni tuzo ambazo zimezua mijadala kidogo kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa msemaji wa wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ambaye amekuja kutoa lawama kwa tuzo hizo baada ya kutoridhishwa baadhi ya tuzo ambazo zimekwenda kwa watu ambao wameshinda tuzo hizo. Tukumbuke ya kwamba Ahmed Ally moja kati ya watu ambao kwa kuwapigia chapuo kubwa sana ya kuchukua tuzo hizo nyingi ni Saido Ntibazonkiza, amekuwa mara nyingi anamzungumzia, lakini pia Shomari Kapombe na wachezaji wengine wa Simba kama Mohamed Hussein pamoja na Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Sasa Saido amechukua tuzo ya mfungaji bora ambaye amegongana kati yake na Mayele, wote wamepewa viatu vile vya mfungaji bora. Lakini pia kwenye tuzo ya Fair Play imekwenda kwa Saido Ntibazonkiza, amechukua tena tuzo hiyo. Lakini Saido huyo huyo akachukua tuzo ya kiungo bora wa ligi ya NBC, akachukua kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo Saido alizikusanya kwa kiasi chake. Lakini kwa upande wa mchezaji bora the MVP wa ligi ya NBC, hii ndio tuzo ambayo imezua utata na nimeona inajadiliwa sana. Ahmed Ally hakukaa mbali, alikuja kuijadili tuzo hiyo, lakini pia amekuja kujadili tuzo ya beki bora ambayo amepata Dickson Job. Ahmed Ally amekuja na kusema maneno haya, akasema ya kwamba mchezaji Saido mwenye takwimu nzuri kuliko wote Tanzania sio mchezaji bora wa msimu. Hilo ni swali ambalo ameliuliza msemaji wa Simba Ahmed Ally ya kwamba Saido mwenye takwimu nzuri sio mchezaji bora wa msimu. Tukumbuke ya kwamba MVP wa ligi ya NBC tuzo hiyo imekwenda kwa Fiston Mayele ambaye ameondoka na tuzo hiyo, na imewajia baadhi ya watu kusema Mayele kwa kipi ambacho amekifanya kwenye msimu huu, kwa kazi gani ambayo ameifanya kwa msimu huu mpaka awe MVP wa ligi ya NBC kwa msimu mzima. Na hii imeonekana kumuumiza kidogo msemaji wa Simba Ahmed Ally ya kwamba kazi kubwa ambayo ameifanya Saido Ntibazonkiza na nafasi kubwa ambayo alipewa hata kwenye upande wa kiatu kile cha mfungaji bora, wengi wanakuambia kwamba TFF kama wamebalance tu, lakini Saido Ntibazonkiza alikuwa anastahili sana kupewa tuzo hiyo. Comment nyingi ambazo ukiziangalia zinakwambia kwamba Saido Ntibazonkiza alikuwa na vigezo vyote vya kuchukua tuzo hiyo. Sasa kupewa kwa Mayele wanakuambia kwamba kama kutoa lawama, yani kukwepa zile lawama ambazo TFF labda wangepewa baadhi ya mashabiki kutokana na Mayele kila alichokifanya msimu huu, lakini pia Saido kuja kumzidi Mayele kwenye hatua za mwisho. Wapo ambao wana komenti hivyo kwamba TFF walitaka kubalance tu, lakini tuzo hiyo ilikuwa inamuhusu zaidi Saido Ntibazonkiza. Sasa Ahmed Ally hakuifumbia macho hiyo, ameonyesha kulalama wazi ya kwamba hapo waandaaji wa tuzo hizo wamepuyanga kwelikweli kwa kutaka kubalansi kwao, lakini Saido ndo alikuwa anastahili. Lakini hata hiyo ya MVP anakwambia kwamba Ntibazonkiza Saido alikuwa anastahili na wala sio Mayele. Lakini kwenye tuzo ambayo nyingine pia imemstua kwelikweli msemaji wa wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ni tuzo hii ya beki bora. Ni tuzo ambayo pia imezua mijadala mingi sana huko mitandaoni. Tumeona wengine wakikwambia Mohamed Hussein, tumeona wengine wakikwambia Inonga Baka, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa. Sasa Ahmed Ally akaandika maneno haya akisema kwamba beki Shomari Kapombe mwenye takwimu nzuri kuliko mabeki wote Tanzania sio beki bora msimu huu. Ahmed Ally anakuambia hivyo kwamba beki Shomari Kapombe mwenye takwimu nzuri kuliko mabeki wote Tanzania sio beki bora msimu huu.
Hiyo ni kitu ambayo inaonyesha pia anataka kuonyesha ya kwamba kama waandaji wa tuzo hizi pia wamepuyanga baada ya kumpa Dickson Job wa Yanga. Kiukweli Yanga wamezizoa tuzo, wamezizoa kweli kweli, na ukija kwenye comment kwa kile ambacho amekisema Ahmed Ally, wengi wameonekana kukosoa tuzo hizi. Alikuwa ni Agi Simba ambaye alikuja akasema ya kwamba aibu hii huyu alishangaa Agi Simba. Lakini kuna mwingine anaitwa Dua Kiba, yeye kwa upande wake amecomment akisema tuzo za mchongo hizi. Lakini mwingine anaitwa Binti Jumaa anakuambia kwamba itoshe kusema tuzo za mchongo. Kuna mwingine anaitwa Toto anakuambia kwamba utakoma na wazee wako. Yaani huyu anampiga dongo Ahmed Ally kwamba atakoma na wazee wake ambao hao analalamika kwamba amekosa tuzo. Mwingine anaitwa Sara Mauki anakuambia tuendelee kuhesabu, uliishia ngapi mzee? Okay. Yaani uliishia ngapi zile tuzo ambazo wachezaji wa Simba wamechukua. Lakini huyu mwingine anaitwa Kabadi anakuambia tuzo zao ni za kununua, wanafosi kubalance kifa. Kaongea neno moja sana, nimeshangaa lakini nilitarajia pia. Mwingine anakuambia kwamba tuzo za kaongea neno kali kidogo, lakini huyu anaitwa Latin anakuambia siku hizi MVP mawazo ya watu wakiamka wanaamua wampe nani na wala sio takwimu. Maajabu sana ili nchi. Goli bora Sako kaachwa wakati halina mpinzani lile goli. Huyu mmoja kati ya shabiki ambaye ametoa maoni yake. The Real Free anakuambia kwamba tuzo za mchongo sana, siwezi kukubali huyo mchezaji bora. Lakini mwingine anakuambia kwamba milumbano ya hoja, huyu anaitwa Nick, lakini huyu anaitwa Hard anakuambia kwamba raha tunaona sisi makolo mtakula kwenu. Huyu mwingine anaitwa Mr. Tia anakuambia asa apewe mchezaji bora, Saido kasaidia timu yake kufika wapi? Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimekuja kucomment baada ya lawama ambazo amezitoa msemaji wa Simba Ahmed Ally kuonyesha ya kwamba kutoridhishwa na tuzo hizo ambazo zimetolewa, yani hakuridhika na zile tuzo ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia tarehe 13 pale jijini Tanga, katika kituo kile cha kukuza vipaji cha TFF ambacho kiko Mnyanjani hapo Tanga, na imeonyesha ya kwamba wazi ukiangalia watu wa Simba na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports, wao kwa upande wao ndio wameonekana kabisa kuchoshwa na tuzo hizo. Na povu ukiangalia mashabiki wengi wa Simba wameonekana kwamba wamekataa katika kipengele zaidi kile cha MVP wa msimu ambaye amechukua Mayele na pamoja na kile cha beki bora wa NBC msimu 2022 2023 ambayo hiyo imekwenda kwa Dickson Job. Wengi wa Simba wanakuambia hii alikuwa anastahili Inonga Baka, hakuna mpinzani. Dickson Job kafanya nini? Lakini hata kule kwa MVP wengi wa Simba wanakuambia kwamba Ntibazonkiza Saidi alikuwa anastahili kupata tuzo hizi. Mfuatiliaji wa Battle TV, hizi ni baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea huko baada ya tuzo hizo kutangaza. Mambo yamekuwa mengi sana. Hebu kwa kifupi unaweza ukaacha komenti yako, wewe unaionaje hiyo baada ya msemaji wa Simba kutoa malalamishi yake? Lakini usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification yetu kila wakati ambapo nitakuwa nikiaposti habari za Battle TV hapa.